Bwana na Bi Valentine, David na Queen wameibuka washindi katika tamasha hizo zilizotamatika muda mfupi uliopita. Imeshuhudiwa na umati mkubwa wa wanafunzi pamoja na viongozi wengine kutoka vyuo mbalimbali mjini Eldoret. Na hivi sasa tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Collins Imito ambaye amepiga kambi maeneo hayo kuanzia mida ya asubuhi kufikia sasa hivi tunapofika tamati pa mashindano hayo. Labda Imito, iwapo unanipata, hali iko vipi maeneo hayo ya Eldoret?
Naam, hayawi hayawi siku zote huwa tamasha la muziki na vilevile ugombeaji wa Mr and Miss Valentine hatimaye imeweza kufika kikomo, na leo hapa nyuma yangu umeona tu ni wale ambao wameweza kuibuka washindi kwa kitengo ya Mr and Miss Valentine. Nyuma yangu ni wawili ambao ni Bi Queen na Bwana Moses ambao tutaweza kujadiliana nao tuone kama walikuwa wamejitayarisha kama wataibuka washindi au la. Naam, labda ukianza kwa majina yako tuambie wewe ni nani na labda ulikuwa umetarajia kwamba utakuwa mshindi. Labda tutazungumza naye aweze kutuambia mtindo ilikuwaje mpaka akaweza kuibuka na kuwa mshindi katika kitengo hiki. Labda ukianza kwa majina yako tuambie tu wewe unaitwa nani, labda how did you prepare yourself so that you become the winner and you have developed as Miss Valentine 2023?
My name is Queen, and my preparation towards this event was just practice, practice, and practice. Yeah, that's all.
So we have also heard that you are Miss Eldoret. So what is the secret behind this?
The secret behind is determination, creativity, and enjoying what you love doing. You do it with love, joy, and yeah.
So were you expecting that you'll become the winner?
Definitely, everybody has an expectation when going to an event, and I believe that everyone deserves to win. But I was also expecting to win because I like competition and I like winning competition.